Chini ya mwenyekiti Rais Samia Suluhu Hassan. Kile kikao kilikaa kwa siku nzima. Mambo yote tuliyoyajadili pale ni mambo yanayowahusu wananchi. Tulijadili juu ya tatizo la kukatika katika kwa umeme. Tulijadili juu ya tatizo la mara moja moja kuwepo kwa upungufu wa mafuta. Tulijadili juu ya tatizo la bei ya mazao na hasa korosho, pamba, tumbaku, kahawa, alizeti na mazao mengine yote. Tulijadili juu ya tatizo la huduma za afya na hasa huduma za afya kwa wazee, akina mama na watoto. Tulijadili vile vile mpango wa sasa uliopitishwa bungeni wa sera inayozungumzia bima ya afya kwa Watanzania wote. Katika kikao kile, wajumbe wa halmashauri kuu walihoji, walizungumza, wakataka maelezo kuhusu maeneo yote haya. Kuhusu mfuko wa elimu vile vile kwa wanafunzi nalo lilizungumzwa. Kuhusu miundombinu, kuhusu huduma za maji. Na rais akamtaka waziri mkuu kwenye kikao kile kutoa taarifa, kujibu hoja zilizotoka kwa wajumbe wa halmashauri kuu. Waziri mkuu akatoa taarifa, waziri wa fedha alitoa taarifa, waziri wa kilimo alitoa taarifa, waziri wa afya alitoa taarifa, waziri wa maji alitoa taarifa. Lakini vile vile halmashauri kuu inajishughulisha na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa Jamhuri ya Muungano na kwa Zanzibar. Rais akamtaka makamu wa pili wa rais ambaye ni mtendaji mkuu wa serikali kwa upande wa Zanzibar kutoa taarifa juu ya mambo mbalimbali ambayo wananchi wanataka kufahamu. Makamu wa rais wa Zanzibar alitoa taarifa ya kina juu ya utekelezaji wa ilani. Na baada ya pale, mwenyekiti wa chama na akaungwa mkono na halmashauri kuu kuhakikisha kwamba hoja zilizotolewa na wajumbe wa halmashauri kuu kuhusu haya maeneo niliyoyazungumza ni lazima yafanyiwe kazi, yapatiwe ufumbuzi mapema iwezekanavyo kama alivyoagiza siku za nyuma. Na mambo haya utekelezaji wake utafuatiliwa kwa karibu na mwenyekiti mwenyewe na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaambie, halmashauri kuu ya jana tulizungumza mambo mengi sana. Wajumbe waliotoka mikoani walielezea mambo mengi sana.